Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Bishop Dickson Kaganga. Karibu tena kwenye saa na wakati wa kipindi cha Dawati la Uongozi. Na leo katika kipindi cha Dawati la Uongozi, kichwa cha somo letu kinasema Injili iletayo matokeo. Injili iletayo matokeo. Na kabla tujaendelea, naomba tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako. Tazama sana wakati huu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Na kusihi Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, tusaidie yale tunayokwenda kujifunza yakatufae katika maisha yetu ya Ukristo na katika maisha yetu ya utumishi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Sasa moja kati ya neema ya kuwa na chombo kama hii television na kuhubiri ni maswali. Ninaulizwa maswali mengi sana sana sana, na silalamiki kwa sababu mimi hayo maswali yananisaidia kwa namna mbili. Kwanza, yananisaidia kujua changamoto za watumishi wa Mungu, hususan vijana ambao kwangu mimi ndio mzigo wangu mkubwa zaidi. Watumishi wa Mungu vijana, yani changamoto wanazokutana nazo kwenye huduma ni nyingi sana, kwa sababu ninapokea simu nyingi nyingi all over Tanzania zikiuliza maswali. Lakini jambo la pili, inanisaidia mimi kujifunza, yani inanipa fursa ya kujifunza zaidi, kwa sababu kuna wakati nimewahi kuulizwa maswali magumu ambayo ukweli sikuwa na majibu nayo ya moja kwa moja mimi kama mimi. Kwa hiyo maswali hayo yamenisaidia kwenda kufanya tafiti, kuchunguza, kusoma maandiko tena, kusoma vitabu vya wanatheolojia wengine, kuwauliza wasomi wengine wenzangu wa theolojia. Kwa hiyo inanisaidia kujifunza. Unaona, inanisaidia kujifunza kwa sababu ipo changamoto. Changamoto moja kubwa ambayo watumishi wa Mungu inatukabili wakati mwingine ni kujaribu kujibu kila swali la mtu anapouliza. Yaani ni mara chache sana kukutana na mtumishi ana admit, anakubali ya kwamba hili ulioniuliza ni jambo ambalo nilikuwa sijawahi kulifikiria. Hebu ngoja niende nikafanye utafiti. Hebu ngoja nirudi nikasome tena maneno ya Mungu. Hebu nipe nafasi tena nikachunguze maandiko, nikayachunguze maandiko. Kwa hiyo wengi wetu huwa tunajaribu kujibu kila swali ambalo mtu ameuliza, na matokeo yake wakati mwingine tunajaribiwa kujibu kama tunavyofikiri sisi badala ya kujibu kama alivyokusudia Mungu kwenye neno lake. Sasa Mtume Paulo alikuwa ni mmoja kati ya watu wakubwa sana wa Mungu kwenye Agano Jipya. Kuna watumishi wa Mungu wengi, lakini mmoja kati ya watumishi waliokuwa wakubwa wa Mungu ni Mtume Paulo. Lakini sikiliza maneno anayoyasema alipokuwa anawaandikia Wakorinto kwenye waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa 9. Sikiliza maneno anayosema. Anasema, kwa maana tunafahamu kwa sehemu. Kwenye English version anasema we know in part, vipande, kwa sehemu. Huyu ni Paul, huyu sio Kaganga, huyu ni Paul. Anasema hivi, pamoja na ukuu wangu katika Mungu sijui kila kitu, tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. You know, ukikutana na mtu anajionyesha kana kwamba anajua kila kitu kukuhusu wewe, everything, kila kitu, basi mimi nakwambia ukweli kabisa, unatakiwa sasa uwe na karama ya kupambanua, kujua ya kwamba haya ninayoambiwa ni kweli au sio kweli. Unahitaji kujua karama, kuwa na karama ya kupambanua. Kwa hiyo Paul ambaye alikuwa mtu mkubwa sana wa Mungu, unafahamu kuokoka kwake kulikuwa sio kwa kawaida. Alikuwa anakwenda Dameski, Yesu mwenyewe ndiye alikutana naye hivi akamuokoa pale alipokuwa anakwenda Dameski, Matendo ya Mitume sura ya 9. Lakini si tu hivyo, ukisoma nyaraka za Paul Anaelezea jinsi ambavyo Mungu alikuwa amempa mafunuo mengi sana, mengi mengi. Si tu hivyo, Paul inasadikiwa kwa kuyasoma maandiko alikuwa na karama zote tisa zile zilizoorodheshwa kwenye wa Korinto wa kwanza nafikiri sura ya 12. Lakini si tu hivyo, zile karama zilizoorodheshwa kwenye za maongozi kwenye Efeso sura ya 4 mstari wa 11, Paul alikuwa nazo. Wengine Yesu alitoa, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu. Paulo alikuwa nazo hizo zote, tena si kwa kiwango cha chini sana, no. Alikuwa ni mtumishi wa kaliba ya juu sana sana, unaona, si sana, alikuwa ni mtumishi wa kaliba ya juu sana. Lakini nisikilize, Paul hakufika mahali pa kusema nimekwisha kujua au sihitaji kujua zaidi au nimejua yote. Lakini sikiliza alipokuwa anawaandikia Wafilipi anawaambia nini? Sura ile ya 3 mstari wa 12 na 13 anawaambia hivi, si kwamba nimekwisha kushika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Sikiliza mstari wa 13, anasema sijidhani, huyo ni Mtume Paulo, nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Alipokuwa anasema anasahau yaliyo ya nyuma, hakuwa na maana ya kwamba anasahau katika ufahamu wake. No. Ni neno kusahau linapotumika hapa lina maana kuignore, yani kuacha kushikilia yale yaliyopita. Ni mtu ambaye ninajua kabisa nimesoma 1 2 3, lakini unaacha kushikilia hiyo. You forget. Achana na hiyo. Ulishawahi kukutana na mtu unajaribu kumkumbusha jambo fulani, lakini wewe ni mtu mkubwa, anakuambia acha hiyo, sahau hiyo. Hasemi ya kwamba mimi si mkubwa, anasema si mahali pake, si jambo la kulishikilia kwa sasa. Hiki ndicho Paulo anachokisema. Anasema ninayaacha ya nyuma, ninayasahau ya nyuma, natamani nimjue sana huyu Yesu kwa mapana, kwa kina na kimo. You see. Kwa hiyo unapoulizwa maswali, mimi binafsi yangu, yale ambayo kwa neema ya Bwana ninayajua, ninawasaidia watu kuwajibu. Yale ambayo siwajui, huwa nakuwa mwaminifu sana kusema hilo nipe muda nikalifanyia utafiti, halijawahi kufikirika kwenye kichwa na ufahamu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja kati ya maswali ambayo watumishi wa Mungu wengi vijana huwa wananiuliza ni hili: nifanyeje injili yangu ilete matokeo? Neno injili tunalitumia hapa kwa maana ya mahubiri au mafundisho. Mafundisho yangu, mahubiri yangu yaweze kuleta matokeo. What should I do? Nifanye nini? Sasa mimi kama mimi, ukweli, ninapoulizwa swali kama hili, nimeulizwa hivi karibu, ndio maana nimekuja na somo lake. Naweza nisiwe na majibu ya moja kwa moja. Yaani sidhani kama kuna formula, yani naweza nikakupa ya kwamba ukifanya formula hii na hii na hii utapata jibu hili na hili na hili. Mambo ya kiroho hayana formula. Wakati mwingine jinsi ambavyo Mungu amemtumia mtu mwingine na akamfanikisha kwa namna yake, unaweza ukashangaa Mungu atamtumia mtu mwingine na kumfanikisha kwa namna nyingine. We are serving God who doesn't have one formula. Tunamtumikia Mungu ambaye hana formula moja. Ni Mungu ambaye anaweza akatenda tofauti alivyotenda kwa Musa. Ukisoma jinsi ambavyo Mungu alidili na Musa, kuna mambo utaona yanafanana na pale alipodili na Ibrahim, lakini kuna mambo unaona jinsi alivyodili na Ibrahim hayafanani na yale jinsi ambavyo Mungu alidili na Musa. Unaona? Lakini wote unaona maongozi yao, mafundisho yao yalileta matokeo. Kwa hiyo ni kama hakuna formula. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilipokuwa ninasoma chuo cha Biblia Nairobi, chuo kinaitwa East Africa School of Theology pale Nairobi, miaka mingi iliyopita, wale chuoni walikuwa na utaratibu mzuri sana ambao niliupenda. Mwaka ule wa kwanza wanawatouch, wanawashikiza kwenye makanisa ili muabudu hapo kama washirika pale. Upewi hata kufungua ibada, Upewi, yani wewe ni unaabudu pale kama mshirika for one year. Sasa mimi nilikuwa attached kwenye kanisa moja na ambalo yule mchungaji kila Jumapili alikuwa na ubiri. Fikiria mwaka 95 kanisa lake lilikuwa lina watu wapatao 3,000, 1995, mwaka 95. Kwa hiyo mimi kitu kilichokuwa kimenigusa sana na huyo mchungaji ni mahubiri yake. Kwa hiyo nilitafuta nafasi siku moja ya kumfanya appointment, nikaonana naye, na swali langu lilikuwa, unapata wapi haya mahubiri kila Jumapili? Fire, Jumapili fire. Nimekaa hapo sasa karibu nilikuwa namaliza mwaka, kwa sababu tulikuwa tukimaliza mwaka baadaye wanawatouch. Nilipenda sana utaratibu wa kile chuo. Mwaka mmoja unajifunza nidhamu ya kuwa mshirika. Unaambiwa wewe umuhimu wa kwanza ni wewe kuwa mshirika. Ukipoteza ushirika, uchungaji wako hauna maana. Yaani kwa maana ukipoteza Ukristo, ukipoteza uhusiano wako na Mungu, hata uwe na title kubwa sana, uwe na cheo kikubwa sana, hakina maana yoyote. Kwa hiyo kaa uwe mshirika. And then baada ya hapo sasa wanakupanga kwenda kufanya practical ministry, yani unakwenda kufanya huduma kwa vitendo. Kwa sababu mwaka mmoja unakuwa umejifunza mambo kadhaa, and then unakuwa sasa kule unapeleka kwenye kanisa, makanisa ambayo yanahitaji watumishi. Kwa hiyo sasa nilikuwa karibu namaliza ule mwaka. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kwenda kumuona, kumuuliza swali, unapata wapi hizi jumbe ambazo kila Jumapili fire moto? Nikisema fire unaelewa maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua yule mchungaji alikuwa mwaminifu sana. Jambo la kwanza aliniambia hivi, mimi sijawahi kuulizwa hili swali. Yaani wewe ni mtu wa kwanza kuniuliza hili swali. Alikuwa ni mchungaji mkubwa, amefanikiwa sana, lakini nilijifunza moyo wa unyenyekevu, kwa sababu mimi wakati ni kijana tu, lakini nilipoingia ofisini kwake alisimama kutoka kwenye kiti chake akanisalimia, tukakaa naye kwenye coach, and then alizungumza na mimi kama anavyozungumza na kijana wake. I still bado ninakumbuka. Akanambia, kijana, mimi sijawahi kuulizwa swali kama hili. Kweli kabisa sijawahi kuulizwa. Na ndicho akanambia, lakini pia Mungu hana formula. Unaona, kwa sababu nilimuuliza pia umefanikiwaje kuwa na kanisa kubwa namna hii, kwa sababu na mimi nilikuwa na kandoto hako, nilikuwa na ndoto hiyo kwamba nikirudi Tanzania na mimi nilete tofauti fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Mungu hana formula according to yule mchungaji wa Kenya. Na mimi ninarudia kukwambia kwako mchungaji kijana, mtumishi wa Mungu mwenzangu, Mungu hana formula. Unaweza ukajifunza kwa watu wengine, lakini haina maana kwamba utakapofanya yote ambayo yeye ameyafanya utapata matokeo yale yale. Kuna namna ambayo pia Mungu atakutumia wewe kama wewe kwa ajili ya utukufu wake. Lakini wote tunafungwa na kanuni moja ya neno la Mungu. Mungu anaweza kukutumia wewe kwa namna tofauti, anaweza kanitumia mimi kwa namna tofauti, lakini wote tutapimwa kwenye neno la Mungu. Yaani huwezi kunijia ukaanza kuponda majani, unaona hapo kanisani, ukaanza kufukiza majani hapo kanisani, alafu ninakuuliza unaniambiaje? Unaniambia ya kwamba hivi ndivyo ambavyo Mungu mimi ananitumia. Tunatumika tofauti tofauti kutoka mmoja hadi kwa mwingine, lakini wote tunafungwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa, nifanyeje ili injili yangu ilete matokeo? Natamani tujifunze kutoka kwa watu watatu wa Mungu kwenye Agano Jipya. Kwanza nataka tujifunze kutoka kwenye mahubiri na mafundisho ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 na 36, Mathayo ananukuu haya maneno kuhusu Yesu Kristo. Anasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mstari 36 unasema hivi, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mistari hii inafunua au tunaweza tukajifunza mambo matatu Kwanza tunaona Yesu anafundisha na kuhubiri. Ndivyo Biblia inasema alikuwa anakwenda katika miji na vijiji akifundisha na kuhubiri. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona kwenye mistari hii, Biblia inasema aliwahurumia watu. Na jambo la tatu tunaona aliwaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Unajua, sasa haya mambo matatu ni mambo ya msingi sana. Tunaona, nianzie lile la pili ambalo tunaona Yesu anawahurumia watu. Nazungumza na wewe mchungaji kijana. Jambo la kwanza, motive au sababu ya kwa nini tunahubiri huwa pia inaweza kachangia matokeo tutakayoyapata. Naomba nirudie. Sababu ya kwa nini tunahubiri, kwa nini tunachunga, inaweza pia ikasababisha au ikapelekea kupata matokeo tunayoyapata. Yesu kwa nini alikuwa anahubiri? Kwa nini alikuwa anafundisha? Kwa sababu alikuwa anawahurumia watu na alikuwa anaamini mafundisho yake yatawasaidia. Kumbuka alisema aliwaona kama kondoo waliotawanyika, unaona, ambao hawakuwa na mchungaji. Lakini jambo la pili, unaona, namna tunavyowasilisha ujumbe inaweza ikasababisha matokeo. Sikiliza, Yesu si tu alihubiri, alifundisha. Alifundisha. Mahubiri na mafundisho yote yananena neno la Mungu, lakini yana tofauti namna unavyowasilisha. Mimi ukiangalia hapa nilipo, sio ninahubiri zaidi, ukweli ninafundisha. Ndio maana unaona nimekaa chini, ninaongea, ninafundisha. Na ndivyo ambavyo Yesu Kristo alifundisha zaidi kuliko kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo nalo ni somo lingine ambalo tutaliangalia siku nyingine. Alikaa chini akawafundisha wanafunzi wake, na mara nyingi alifundisha kwa mifano, akatoa stories. Unaona? Lakini jambo la tatu ambalo tunaliona hapa, tunaona nini? Tunaona udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana watu wengi walimfuata kwa sababu kwanza walimuelewa anachofundisha. Kuna mahali mimi nimewahi kwenda nikakuta mtu sija anahubiri, lakini ukweli the way anavyoongea, yani kwa maana ya sauti, anaunganisha maneno and then unashindwa kuelewa ameanzia wapi, anaishia wapi, anatamka nini. Unaona? Yesu lengo lake lilikuwa ni watu waelewe. Alipokwenda kwa watu wa kawaida, alifundisha kwa mifano ya kawaida ili watu wa kawaida waielewe Injili. Alipokwenda kwa wakulima, alisema hivi, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyekwenda kupanda mbegu. Alipotaja tu mbegu, shamba, mkulima anaelewa huo mfano. Alipokwenda kwa wafugaji, alisema ufalme wa Mungu umefanana na nini? Akasema na mchungaji anayechunga wanyama, ndani yake kuna kondoo, kuna mbuzi, lakini siku ya mwisho anawatenga. Mfugaji anaelewa, anamuelewa kondoo na tabia yake, anamuelewa mbuzi na tabia yake. Kwa hiyo alilenga watu wafahamu. Hakwenda pale kuonyesha how much he knows, yani kwa kiasi gani anajua. Alikwenda akiwa anawahurumia watu. Kwa nini tunahubiri? Je, ili tujifurahishe sisi wenyewe? Kwa nini tunahubiri? Je, ni ili tuonyeshe kwamba tunajua na wao hawajui? Kwa nini tunahubiri? Ni ili tupate fedha? Motive, kwa nini tunahubiri itasababisha tofauti ya matokeo. Yesu alihubiri si kwa sababu alitaka kuonekana maarufu. Hakuhubiri Yesu Kristo ili aonekane anajua. Alihubiri kwa sababu aliwahurumia watu waliokuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, na aliamini yale mafundisho yatawasaidia. Ndio maana alijitahidi kufundisha kwa mifano waweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini at the end aliwafungua watu kutoka kwenye, sasa hapo tunazungumzia nguvu za Mungu. Ndio maana ukisoma Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 17 hadi wa 19, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotokea Yudea na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni. Walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Unaona maneno hayo mawili, walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Kwa nini walimsikiliza? Kwa sababu walimwelewa, they understood. Aliwafundisha, walimwelewa. Mstari wa 18 unasema, na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa, walifunguliwa. Mstari wa 19 unasema, na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa. Kwa nini? Kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Kwa hiyo unaona watu wengi walimfuata. Kwa nini? Kwa sababu moja, walikuja kumsikiliza. Alikuwa si tu anahubiri, anafundisha, na alikuwa anafundisha katika namna ya kueleweka. Alipokutana na watu waliosoma ambao wanafikiria kwamba wana ufahamu mkubwa sana, aliwa challenge katika level yao. Unakumbuka alipokutana na yule mtu ambaye ni Nicodemus, akamwambiaje? Huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu mpaka mtu azaliwe mara ya pili. Anazungumza sasa terminology ngumu, kwa sababu anazungumza na watu, mtu ambaye ufahamu wake unafikiri, anafikiri, anadhani. Kwa sababu sometimes huwa tunadhani tu ya kwamba tunajua kuliko watu wengine, ni dhana tu, na tunaweza tusiwe sahihi. Lakini pia walimfuata kwa sababu alikuwa anatembea na nguvu za Mungu. Kumbuka watu walitamani kumgusa kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa inaachiliwa. Kwa hiyo kama tunataka kuona kazi yenye matokeo ya kweli, imetubidi kutafuta ufahamu wa neno la Mungu na nguvu za kweli za Mungu. Ufahamu wa kweli wa neno la Mungu na nguvu za kweli za neno la Mungu. Unaona ninaweka neno kweli kwa sababu sasa hivi wako watu ambao wanaoperate katika nguvu ambazo sio nguvu za kweli za Mungu. Serious, tumefikia hapo. Tumefikia hapo. Kuna tetesi ya kwamba baadhi yetu wanakwenda hata kwa waganga ili wawape nguvu za giza. You see, hii ni hali mbaya sana ambayo tulifikia. Kama ni kweli, sijafanya utafiti, lakini nasikia tetesi tetesi. Kwa hiyo nazungumzia wewe, kama unataka matokeo, imekubidi uwe na ufahamu wa kweli wa neno la Mungu na nguvu za kweli za neno la Mungu. Haleluya. Kama unanielewa sema amina. Kwa sababu siku hizi kuna mambo mengi sana. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunaona mambo mawili kuhusu mitume kabla hawajakwenda kuhubiri neno la Mungu. Jambo la kwanza, walikaa na Yesu Kristo kwa takriban miaka 3. Kwa nini Yesu aliwaita hawa watu halafu hakuwaambia tu nendeni mkahubiri? Au kuna watu wanasemaga hakuna umuhimu wa Bible colleges, hakuna umuhimu wa kujifunza maneno ya Mungu. I'm not here to argue. Mimi siko hapa kubishana, lakini niko hapa kulidadavua neno la Mungu. Yesu angeweza kuwaita wale wanafunzi halafu akawawekea mikono wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, halafu kesho yake akawaambia nendeni. He didn't do that. Hakufanya hivyo. Alikaa nao takriban miaka 3.5 akiwafundisha usiku na mchana, akiwafundisha kwa maneno na kwa vitendo. Kama wewe ni msomaji wa Biblia unaelewa, siku moja ilipokuwa inakaribia mwisho wa kozi yao, akawapanga wawili wawili, akawaambia enendeni mkahubiri. Na waliporudi kwa mara ya kwanza wamefurahi sana, wakasema Bwana, hata mapepo yanatutii. Unaona, kwa hiyo kwanza alikaa nao ili walijue neno. Yaani huwezi kwenda kufundisha watu kama wewe mwenyewe hujafundishwa. I'm sorry. Mimi siko hapa kupromote madhehebu, niko hapa kumhubiri Yesu Kristo. Kama mnaamini hivyo kwenu it's okay, lakini mimi ninaamini ya kwamba huwezi kwenda kusaidia watu kama wewe mwenyewe hujasaidiwa. Huwezi kwenda kufundisha watu kama wewe mwenyewe hujafundishwa. Ndio maana madaktari kabla ya kwenda kutibu watu wanafundishwa wajue namna ya kutibu. You see, unaweza usiwe mfano mzuri sana. Lakini jambo la pili, hata baada ya kufundishwa neno, Yesu anawaambiaje? Bakini Yerusalemu. Sasa unaona nguvu ya Mungu. Baada ya kulijua neno anawaambia bakini Yerusalemu mpaka muipokee ahadi. Kwenye Matendo 1:8 anasemaje? Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Unaona, mtapokea nguvu ambayo itawafanya muingie kazini. Roho Mtakatifu kusudi lake si tu kunena kwa lugha, hapana, ni ili twende tukaifanye. Ndio maana anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo unaona tunajifunza mahubiri, mafundisho yanayoleta matokeo kutoka kwa Yesu Kristo. Lakini hebu tumwangalie mtu wa pili, Mtume Petro siku ya Pentekoste.
Matendo 1:8 ni ahadi. Yesu anawaambia mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu hadi mwisho wa nchi. Ahadi ile ilitimia siku ya Pentekoste. Ukienda kusoma kwa wakati wako sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema hivi: wote walikuwa mahali pamoja, ghafla kukaja upepo kama uvumi ukajaza, power, nguvu ya Mungu. Unaona, kukaja upepo kama uvumi ukaijaza nyumba yote, zikawakalia ndimi za moto, wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha kama ishara ya kwamba wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya pale tunamwona Petro anasimama, kwa sababu kuna watu walipoona wananena kwa lugha wakaanza kuwadhihaki. Kumbuka ilikuwa siku ya Pentekoste, kwa hiyo kulikuwa kuna watu wengi sana pale Yerusalemu. Wakaanza kusema watu wamelewa, wamechanganyikiwa, kama ambavyo tuna watu baadhi wanatudhihaki leo. Petro akasimama. Ukienda kusoma kwa wakati wako unamwona huyu sio Petro mvuvi tena. Ni Petro ambaye amejawa maneno ya Mungu. Maana alihubiri akawaambia hivi, haya mnayoona hawa watu hawajalewa. Hiki ndicho kilichosemwa na nabii Yoeli. Unaona ana koti. Come on guys. Come on guys. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye amekaa, amefundishwa, lakini sasa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiliza sura ya 2 mstari wa 37 unasema hivi, Matendo ya Mitume 2:37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ni mwinjilisti. Kwa hiyo huwa ninahubiri mikutano mikubwa na midogo. Wasiwasi wa mwinjilisti ukiwa kwenye mkutano unahubiri ni pale nitakapowaita watu watatoka kwenye altar call, watatoka. Unaona, ndio wasiwasi wa mhubiri. Na kama watatoka wangapi? Unaona, ni furaha yetu tunapoona watu wengi wameitikia. Lakini kama umehubiri mkutano mkubwa afu unaita watu wanatoka wawili watatu, inakuumiza kwamba inawezekana sijaeleweka, sijawa na ushawishi wa kutosha. Lakini sikiliza kwa habari ya Petro alipokuwa anahubiri, jamaa walipoyasikia haya walichomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kama nimeelewa vizuri hapa, yani maana yake kabla Petro hajamaliza, watu walikuwa wamechoma mioyo yao. Wamechoma mioyo yao na nini? Moja, na fakti ya neno la Mungu, kweli ya neno la Mungu alilolifunua. Mbili, nguvu za Mungu, uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ndio maana wanasema we are ready, tuko tayari, tufanyeje? Nasoma Matendo 2:41, matokeo yake ilikuwaje? Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwa habari za Yesu Kristo neno nguvu ya Mungu. Tunaona kwa Mtume Petro neno nguvu ya Mungu. Na tuangalie mfano wa mwisho sasa, Mtume Paulo. Nadhani tuliangalia wiki iliyopita. Mtume Paulo anasema nini kuhusu mafundisho yake na mahubiri yake alipokuwa anawaandikia Wakorinto? Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5, kuna maneno yenye nguvu sana pale. Sikiliza anachosema. Anasema neno langu na kuhubiri kwangu. Hili neno langu, ukisoma translations za Kiingereza inasema my teaching and my preaching. Alikuwa na maana mafundisho yangu na mahubiri yangu, unaona, hayakuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa nini? Mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Unajua Mtume Paulo anaelewa kweli hii. Ni rahisi sana kufanya sarakasi na kupata matokeo ya muda. Mimi nazungumza na wachungaji, watumishi wa Mungu vijana, kwa sababu mnaweza mkawaangalia vijana wenzenu wanafanya sarakasi huko na mnaona ya kwamba wanapata matokeo yale. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, kuna kujenga kwenye mchanga na kujenga kwenye mwamba, ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wanajenga kwenye mchanga, na siko hapa kutoa unabii, niko hapa mimi kusema fakti ya kwamba kuna siku utasikia kishindo kikubwa sana, kwa sababu Yesu anasema tofauti ya mtu anayejenga kwenye mchanga na anayejenga kwenye mwamba sio kwenye jengo, Utakapoliangalia majengo, unaona jengo la huyu liko sawa, jengo la huyu ni sawa, lakini tofauti yake, mvua ikija, upepo ukija, dhoruba ikija, unapiga nyumba zile, utashangaa ile ambayo imejengwa kwenye mchanga, Yesu anasema itaanguka na kishindo chake kitakuwa kikubwa sana. Huduma zilizojengwa kwenye mchanga zitaanguka. I'm not prophesying. Mimi sitoi unabii, ninazungumza fact. Huduma zilizojengwa kwenye mchanga, kwenye sarakasi, kwenye ushawishi, hila, ujanja, I'm telling you, hazitasimama. Na tayari zimeanza kuscramble kwa sababu watu wameanza kuelewa ya kwamba huu ni uongo, huu ni uongo. Wameanza kulielewa kuna tofauti ya neno la Mungu na maneno ya wanadamu. Wameanza kutofautisha tofauti ya nguvu za Mungu na hizi sarakasi tunazoziona. You see. Kwa hiyo vijana, hubirini neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakapofanya hivyo, mtakuwa mnajenga kwenye mwamba na kazi yenu itasimama. Nafahamu ni rahisi sana kuwafanya watu watushabikie sisi. Kuna gharama ya kuwafanya watu wamshabikie Yesu, lakini iko faida pale ambapo watu watamshabikia Yesu Kristo. Wakati Yesu alipokuwa anakaribia kuondoka, ukienda kusoma Yohana sura ya 15, anawaambia wanafunzi wake, anasema siwaiti tena watumwa, nawaita rafiki. I'm no longer calling you servants, I'm calling you friends. Unajua, na kwenye muktadha wa Kiyahudi, neno hili rafiki alilolitumia ni yule rafiki ambaye amekuwa zaidi ya ndugu, rafiki ambaye unaweza ukamtrust, ukamwamini. Na ndio maana anasema ya kwamba kwa kuwa ninyi ni marafiki, sikuwaficha lolote, nimewaambia yote. Washirika wanapaswa kuwa rafiki zetu, na kwa hiyo inapaswa tuwaambie yote, tuwaambie nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Mimi sina shida na vifaa vya kiroho. Wako watu wanafikiri napambana na vifaa vya kiroho. Mimi sina shida na mafuta ya upako, sina shida na maji ya upako, mimi sina shida na chumvi, udongo na kadhalika. My concern, shida yangu ni hii: kama kweli haya maji yana nguvu, kwa nini tusiwaeleze washirika wetu formula ya kutengeneza hayo maji? Why? Kwa nini tusiwaeleze washirika? Kwa nini tunayauza? This is my question. Hii ndio concern yangu. Mimi sina shida, msipambane na mimi. Concern yangu, nguvu ya Roho Mtakatifu tunawaombea watu na wenyewe wawe nayo, ili wanapokwenda huko kushuhudia na wenyewe watembee katika hiyo nguvu. Kama tunaamini mafuta, maji na nini na hizi sarakasi zina nani, kwa nini tusiwafundishe na wao kutengeneza hizo vitu na wenyewe nao wakaenda? Kwa nini? Why are we selling? Wakati Biblia inasema mmepewa bure, toweni bure. Hii ni hila na ujanja wa adui kulidhoofisha jina la Yesu Kristo. There is power in the name of Jesus. Iko nguvu katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu katika jina la Yesu kuliko mafuta. Iko nguvu katika jina la Yesu kuliko maji. Iko nguvu katika jina la Yesu kuliko udongo, kuliko chumvi. There is power in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu vijana, nataka nimalize na hili. Injili iletayo matokeo. Kwanza, fundisha na hubiri neno la Mungu lisiloghoshiwa. Hubiri, fundisha neno la Mungu lisiloghoshiwa. Jiongezeni katika kuijua kweli ya Mungu na muipeleke hiyo kweli kama jinsi ilivyo. Jambo la pili, jazweni na nguvu za Mungu na kutunza huo uwepo wa Mungu. Maana kujazwa na nguvu za Mungu ni jambo moja, kutunza nguvu za Mungu ni jambo lingine. Tunamuona Elisha jinsi ambavyo alitamani nguvu za Mungu kwa Eliya, akasema natamani nipate upako maradufu. Eliya anamwambia ukiniona umepokea, na ni kweli akapokea nguvu za Mungu. Lakini unadhania Elisha aliporudi nyumbani alilitupa ovyo ovyo lile joho ambalo ni ishara ya nguvu za Mungu? Maana wafalme zamani walivikwa majoho. Yesu anasemaje kwa habari ya Roho Mtakatifu? Anawaambia wanafunzi, bakini Yerusalemu hadi mvikwe. Tafsiri ya Kiingereza anasema mpaka muwe clothed, mpaka mvikwe. Ilikuwa ni ishara ya mamlaka. Kwa hiyo ukipokea nguvu za Roho Mtakatifu umevikwa mamlaka. Yatunze hayo mamlaka, tunza hiyo nguvu ya Mungu, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Njia moja wapo ya kutunza Roho Mtakatifu ni kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Mbili, ni kuomba kila siku, kwa sababu unapoomba unakuwa na ushirika na yeye. Tatu, soma neno la Mungu. Mchungaji, usisome neno la Mungu kwa sababu unataka kwenda kuhubiri. Soma neno la Mungu ili liongee na wewe.
Uwe na wakati wako binafsi wa kusoma neno la Mungu na kuruhusu neno la Mungu. Sio tunakuona unachukua Biblia wakati ambapo unaandalia watu chakula, lakini wewe mwenyewe hujakula. As a result, wewe mwenyewe utakuwa mdhaifu, utakuwa weak. Lakini neno la Mungu liongee na sisi kwanza kabla ya kwenda kuongea na watu wengine. If we believe ya kwamba neno la Mungu ni chakula, lazima na sisi tule kwanza. Kwa hiyo hausomi neno la Mungu ili ukawahubirie watu, hapana. Unatakiwa kusoma neno la Mungu ili hilo neno liseme na wewe. Injili iletayo mafanikio. Tumejifunza kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumejifunza kwa Paul. Tumejifunza kwa Petro. Wote kwanza walijawa na maneno ya Mungu. Mbili, nguvu za Mungu na kuzitunza. Mungu akubariki sana. Natamani nikuombee sasa. Weka mkono wako kwenye moyo wako niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Nakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Ninamweka mikononi mwako ndugu yangu huyu. Namweka mikononi mwako kijana huyu. Roho Mtakatifu, naomba msaidie. Mfungulie milango na madirisha ya mbinguni katika huduma yake. Mpe ufahamu wa neno la Mungu, mjaze na nguvu za Roho Mtakatifu ili kazi yake ikalete matokeo. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Joy Gospel TV. Nikuombe usubscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Lakini si tu hivyo, Mungu akisema na wewe, support Joy Gospel TV. Ziko changamoto nyingi za kifedha kuifanya hii television iendelee kuwa hewani, lakini mimi ninawaita wale ambao wana moyo wa hiari wa kutaka na kuguswa, basi namba hizo hapo ya Tigo na ya Voda, ukichangia sadaka yako tutakutambua na tutakushukuru sana. Otherwise, Mungu akubariki, endelea kuangalia vipindi vingine vya Joy Gospel TV. Injili iendelee.